Kuu la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa mashindano yetu haya ya KHIMJI Ilala Super Cup 2024 2025 inajumuisha jumla ya timu 12. Timu hizi 12 ni timu za mtaani kabisa, ni timu ambazo zimewakusanya vijana mbalimbali kutoka katika kata ya Ilala, lakini vile vile na kata za jirani kuja kujumuika kuja kucheza hapa. Kwa hiyo viongozi wote wanaosimamia vilabu hivi ni wakazi na ni wenyeji wa kata hii ya Ilala, isipokuwa wachezaji wamechukua hata wengine baadhi ya maeneo ya jirani. Kwa hiyo hapa tuna timu 12. Katika timu 12 hizi tumezigawanya katika makundi matatu, na mwisho wa siku atacheza inapofikia hatua kwamba kila timu imecheza na mwenzake, tutapata timu mbili mbili katika kila kundi ambazo zitakuwa timu sita, lakini vile vile kutakuwa na best loser timu mbili zitajumuika na zile sita kufanya timu nane. Itakapofika timu nane, kwa maana robo finali itaingia nusu finali, itakapofika nusu finali tutaingia finali. Mshindi wa mashindano yetu, mshindi wa kwanza kwa sasa, na bado tutaendelea kuboresha zawadi zetu, lakini kwa sasa ambao tulizitamka, mshindi wa kwanza atapokea shilingi 500,000 taslimu, lakini mshindi huyo wa kwanza atapokea medali ya rangi ya silver, ya goldi, lakini mshindi huyo atapokea kikombe kikubwa cha ubingwa. Mshindi huyo huyo atachukua jezi pia moja, lakini mshindi huyo atachukua mpira mmoja kwa ajili ya kujiandaa na mashindano yatakayofuata ya yenyewe sasa ya kiwilaya ya Ilala Super Cup.
Kiukweli ni aina ya mashindano ambayo tunahitaji huko mtaani. Ukizingatia kwamba mtaani kuna vijana wengi ambao wanatafuta fursa za kuweza kuonekana katika mashindano yetu yale makubwa, katika mashindano yetu yale ya ligi rasmi ambazo tunazisimamia. Nimefungua mashindano, nimeridhika na maandalizi, nimeridhika na kanuni zilizokuwepo, lakini kubwa zaidi nimeridhika na vipaji ambavyo naviona katika hili shindano ambao leo ni siku ya uzinduzi. Sisi tupo kuhakikisha kwamba mashindano ya aina hii yanakuwepo, mashindano ya aina hii yanasimamiwa na yanafuata utaratibu ule ambao kanuni kama ambavyo zinazungumza. Kama unavyojua mpira wa miguu ni mchezo pendwa, ni aina ya mchezo ambao kila rika wanapenda kuwa sehemu ya huo mchezo. Kwa hiyo kwetu sisi kama wasimamizi, kama viongozi, ni kitu kikubwa tunapoona mashindano ya aina hii mengi mtaani yanafanyika.
Kwenye vitongoji, kwenye mitaa, tutahamasisha timu ziweze kujisajili na kuingia kwenye mfumo wa ligi daraja 4, na imani kupitia hapo wigo mpana wa wachezaji wetu kucheza kwenye ligi utapatikana. Na kuzingatia jumla ya timu mpaka sasa hivi vituo ambavyo vimeshaanza kufunguliwa rasmi ni vituo 11, jumla ya timu 300 zinakaribia ambazo zinakaribia kucheza katika mzunguko yote. Kwa hiyo ukiangalia katika timu hizi zikicheza, maana obvious wachezaji wengi wanapata nafasi ya kucheza na kuonyesha vipaji vyao, na kupitia kwa mashindano haya na imani tutapata timu ambazo zitakuja kushiriki ligi daraja la 4 wilaya ya Ilala, hatimaye kupata wachezaji wazuri ambao wataonyesha vipaji vyao na kupata nafasi kwenye timu mbalimbali za madaraja ya juu. Kwa hiyo.